Woza woza, rada ni gani mashujaa?
Karibuni sana kwa episode ingine moto ya Shujaaz TV.
Kama sheria, mi ndo captain wenyu Sanchez Mali.
Na ni Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Big up sana kwa kila msee mwenye ametune in. Kumbuka kututrace pale kwa mtandao, tuko Facebook @ShujaazKenya na bado utatupata pale Instagram na TikTok @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Na bado wale wakatulituli hatujawasahau. Tuma SMS yako kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free.
Tulicheki story ya DJ B last week na leo hey, mambo imechemka.
Tuliacha kichachishiwa na wamadhe wa chama last week.
Hebu tuteremke hiyo maeneo tukaone.
Mam, nimemesa aki mam.
Hii mzigo umekuwa ukibeba peke yako, lakini sisi ni family, boy. Kuna kina auntie na uncle.
Pole mam, aki nimekosa sana.
Ni sawa boy.
Si sawa mam, sio sawa.
Sha, please usiende. Nimefall for you vibaya sana.
We ni msee toxic sana man like. Mi nilikuwa tu najibamba, siwezi kuchukulia serious. We ni mess. Siwezi deal na mess yako mimi.
Aida, hii story yetu nataka iishe. Sio healthy kwangu. Nataka kwanza nijijenge. Si unaelewa?
Nilisikia chenye ili happen. Pole boy.
Betting Z. Na need kuanza upya.
Nahitaji kujisimamia bila kutegemea mwanaume. It's time.
This time hii biz yako bro itaenda to the moon.
Tutaomoka. Nilikuwa karibu kulose kila kitu. Gambling iliniletea aibu. Karibu inishinde nguvu.
Na need kusaka help.
Mom, ona improve.
Yes dear, nitarudi home karibuni.
Karibuni Luku Here Boutique.
Luku here, hiyo jina wacha. Congrats babe. Mimi naona hiyo jina ni creative.
Step ya kwanza ni kukubali uko na shida, na hiyo ni muhimu sana.
Ukifika mwisho, hiyo sio mwisho. Hapo ndio kupanda inaanza. Ukiwa down, hakuna place ingine ya kuenda. Unaelekea juu.
Wolan Wolan, DJ B amesema enough is enough.
Enough is enough. Hadi Champem imebidi awachane na mpo wake ndio afocus na life yake.
Saa zingine inabidi. We jua hata beshte yake man like amedai kuanza afresh.
Si ndio? Ai, mimi nime nice mbaya. By the way, ukitaka kuchapiana na DJ B, drop DM pale Facebook and Instagram @DJBoyie.
Sahi tuzame kwa mtaa tusikie vile mayutman wanabonga.
Niajeni majamaa.
Poa sana.
Mko fiti?
Yeah.
Siku kuna message zingine hapa tuwe msikie. Hadi kwa culture yetu msichana akifika age fulani ni time ya kuolewa. Na wazee wangu wamema imefika yangu. Wamesema hakuna story ya shule tena. Ndoa ndio future yangu. Lakini mimi nataka kusoma, nikijaribu kuingia wanasema mimi niache kichwa ngumu. Na niweze kujitayarisha. Hawataki niwaibishe, nitafanyaje?
Guys, mi nikiangalia hiyo kitu in a situation like that, wazazi is a culture, you can't deny it. So the best thing, you can talk to that man or that person, then you agree on one thing. It's either kuachia usome kwanza ama ukienda uoleke as a culture vile wazazi wanataka, itabidi ukiwa huko uendeleze masomo yako juu utakula marriage, masomo muhimu.
Muhimu sana by the way.
Kwa mimi hakuna haja ya kuongea na huyo mtu, hakuna haja. Wewe unaenda tu moja kwa moja. Kama una stand on your behalf, unamwambia ati mimi siwezi.
Lakini hii ni culture, hii ni culture.
Shule ni yes, kama ni culture, I can report to the police. Na nasema kwa mimi waezi kuninyima nafasi yangu, si ndio? Hata kaa pia najua nafasi ya masomo waezi kunyang'anya mtoto. Na sasa I'm just standing on behalf.
Mtu kama mimi naweza patia mtu kama huyo advice kama hiyo. Umejua the importance shule kusoma ni kitu muhimu sana kwa kila binadamu.
Sana manze.
Ni kitu muhimu sana. So I will try my best to explain to my parents, to explain to them, so them to understand the importance of school, waelewe umuhimu wa shule kuliko kuolewa. Na pia kama haitawezekana, kuna legal authorities or I have a right to study first. I can use the same way as this my sister say here. Ata report kwa police to get assistance, because if you report it, it will be a law from above to you to study first. So education is the best. So I will explain to my parents the muhimu wa masomo.
Eh, bana.
Wakinielewa sawa, wakikataa, then I will move to the next step ya kureport to police for me to get assistance.
Assistance, ndio. Alafu unachekiaje? Positivity manze matters a lot, unacheki. Unaweza kuwa umeoleka ndio, lakini unakuwa na ile haja ya kusoma. Cheki, mimi lazima nisome sawa. Mimi lazima nikuwe daktari, unaona. Hii ndio ile example manze. Unaweza pata situation msee next to you, sawa? Jirani wako. Ndio ni culture, lakini kuna venye wazazi wake walichanduka mapema, unaona? Hiyo sasa mambo na culture nini, siku hizi unapata hadi wewe ni mjaka lakini kuna venye unaitwa Kimani nini, unaona? Hizi mambo za culture kuna venye zinatoka toka kidogo kwa hii game yetu, unaona? Kwanza venye zinachange, unaona?
Change.
Unaweza fanya hii design. Uko na si wewe ni positive, like uko positive mbaya sana unataka kusoma, si ndio? Fika pale ambia mzazi wako aje, cheki madhe mimi naenda, sawa? Ukifika pale hakuna mzazi anatakaga mtoto wake mabaya, unaona? Tenda pale akwambia aje, huyu mtoto anataka kuoe amu uolewe kitu amu uolewe naye ni bombe ako na do, sawa? Enda pale uambie mzae aje, cheki mimi nakutambua wewe ni bwanangu, sawa? Lakini fanya aje, cheze chaka mcheze si kaa wewe, sawa? Nikadika online business, nikadika online thing, unaona? Sasa ni unasomaga online chini ya wabu, unaona? Unasomaga online, unaona? Na bado nukutukoma lakini unasomaga, unaona? Hizo tunafanya exam online, unapata mtu kwa campus lakini msaa kujaga didaro, lakini ikifika time ya teo jina yake iko pale juu. Mbona anasomaga online? Unacheki? Sasa bado inawezekana. Bado ukioleka lakini bado inawezekana. Ja technology and everything zenye imekuwa involved in stuff.
Mashujaaz, mmesikia Champe akisema masomo nayo ni muhimu.
Siku zote, lakini niulize, unaweza acha shule uelewe kweli?
Acha labda mashujaa watuambie. Kumbuka tuma SMS yako kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free. Hashtag ni tuko on.
Pale WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Sasa tunadondoka tuingie mtaa fulani hapo tusikie Justo anasemaje.
Si tudondoke.
Mi naitwa Justin Onyango, tuko Ugunja, Siaya County. Mimi ni mtu napenda drama. Nilipoanza ilikuwa tu sawa, form 1 ilikuwa sawa miaka mzima. Form 2 ilibidi nika drop out of school. Kitu ilifanya nika drop out nilikuwa nimeajiriwa. Nimejiajiri mimi mwenyewe, sikuajiriwa na mtu. Biashara nilikuwa nahusika nayo ilikuwa ni biashara ya kutengeneza wasichana kucha, kutengeneza nywele. Unajua wanasemanga opportunity ina come once. Sasa niliona tu hiyo opportunity ilikuja na ilibidi nianguke nayo. Maneno ya urembo nilitrainiwa na shangazi yangu. Manake alikuwa na saluni yake huko Kisumu. Safari ya masomo nilikuwa naonelea tu unajua ni kwa ajili ya baba ilifanya nisome. Sasa kama hayuko ameenda kazini huko mjini, mimi naingia huko nafanya kazi juu mama hana shida. Sasa nafanya huko kazi, akielekea kurudi inabidi nirudi shule. Sasa alikawia sana, ikabidi nikae nje sana bila kwenda shule. Vijana wenzangu nilikuwa nasoma nao, wengine walikuwa wananiongelea vibaya juu sijasoma na wao wanaendelea kusoma. Walikuwa wanaonelea kabisa mimi shule, mambo na shule nishaacha. Alafu kuna wengine wale wa kuni advise, walikuwa wananihimiza nirudi shule, mambo na hizo.
Kilichofanya nirudi shuleni ni babangu alirudi nyumbani na alikuwa ashapata taarifa kuwa siendi shule. Sasa kurudi kwake nyumbani haikuwa ati amerudi nyumbani, alikuwa amerudi kwa ajili yangu. Kurudi shule sikuwa comfortable, ilikuwa ni aibu aibu kujificha jificha, kitu miezi ya kwanza, miezi ya pili hapo ni aibu unajificha jificha, lakini sasa hivi niko sawa. Naongelesha watu lakini si wote. Huwezi kuwa na marafiki wote kwingine. Unaweza kuwa na wale wanakudanganya kwa maneno, tena kwingine wanakusengenya. Na pia kuna maadui hujai wakosea, lakini wako tu na hiyo, wako tu na chuki tu na wewe, hawataki tu kukuongelesha, lakini wewe nao hauna nini nao. Dream niko nayo after form 4, nataka nifanye mechanic. Wenye wanafikiria kuacha shule na kuingilia kwenye biashara, mimi naweza waambia kama ako na nafasi ya kusoma, asome kwanza. Na kama haiwezekani hana mtu wa kumlipia karo, inabidi tuanze tu kujisimamia kivyake, aanze tu biashara. Kwenda shuleni kusoma na kuhustle haiwezekani, atapoteza moja.
Anaitwa Man Like Justin pale. Big up sana.
Mi Justin amenibamba kwa sababu amesema ka uko na chance ya kusoma, we soma kwanza.
Manze jo, hustle ni muhimu, lakini hiyo knowledge ni muhimu kuruka.
Na unaweza angukia hadi tips za vile hiyo mboka yako ita grow. Alafu ukidai kuwatch story kama hizi ama kutuchapia yako, tuko Facebook @Shujaaz Kenya na Instagram @ShujaazKE.
Sahi Auntie E na Uncle Sasino wako standby.
Twende tufunguke roho kidogo, au sio?
Shasema.
Asanteni sana, tuko hapa tena kwa session ya kufunguka roho, na mi naitwa Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na tuko hapa tumetaka kujibu maswali, tuko ready. Na niko na swali moja hapa.
Huh?
Niko na swali, mtu anauliza, I have somebody that loves me sana. The fact is I don't want to engage relationships because I am still a student. Please help me. And I think ni important sana that unajua hii maybe for wewe hii si time ya kuengage kwa relationship, na kujua hiyo ni very important kwa sababu once uko na goal na uko na goal unataka kumaliza masomo, that's really commendable.
Saidia.
Naendelea hivyo hivyo, let this other person know, wacha ajue wewe uko na goal na hapa ndio focus yako. Kama uko willing kungoja, atangoja, na kama hayuko willing, afanye nini?
Ah, tatetembea tu kubwa kubwa.
Kubwa kubwa akiendaga, but endelea focus on your masomo, you're doing really well.
Na hii maisha ni ndefu, time ya relationships iko, si ndio?
Yes.
Kuna mresh hapa ananiuliza, Auntie E, ni aje na feel uchungu kwa boobs. Please help. Mresh, puberty inakujanga na hormones mingi. Hizo hormones husababisha breasts kugrow, hips kugrow, na vitu zo cause usikie uchungu kwa breast mostly inakuanga hiyo stretching of breast tissue, density of breast tissue inafinya nerves, unaanza kusikia uchungu. Ni part of growth. Kwa hivyo hiyo usijali sana, lakini ukifeel concerned, ukifeel it's too painful ama too uncomfortable, it's easy kwenda tu hosi, uongee na health practitioner, umwambie kile una feel na atakwambia kama kuna issue. Sawa, usitense.
Imagine. Hiyo ni poa sana. I think umemjibu vizuri na we always appreciate kupata hizi messages zenyu. So endelea kututext. Wanaweza tupata wapi?
Wanaweza tupata kwa 20308 na hiyo ni namba ambayo unaweza SMS bila hata credit, bila hata bundles. Kwa hivyo kama uko na katululu, hiyo ndio itakusort. Na hata kama uko na smartphone na hutaki kutumia bundles zako, tumia 20308. Tunataka kusikia from you.
Na tutajibu hizo maswali. Asante sana.
Mambo vulai. Asante sana Auntie E na Uncle Sasino.
Kumbuka kama uko na swali ama unapitia ngori yote pale mtaa, we tutumie DM. Namba ni 20308 na ukumbuke SMS ni free.
Na bado unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Kama kawa, kumbuka hashtag ni tuko on, lakini sahi nataka tuingie kwa riba ya Empress fulani anaitwa Saida.
Kasonge.
Mi naitwa Saida Akinyi Otieno, tuko Umala, mtaani Siaya.
Mi napenda jokes, napenda kucheza volleyball, then napenda happy area, sipendi mahali watu wako na huzuni. Mimi kwetu tuko four. I'm the first born, second born ako form 2, third born ako class 4, then last born ako na 3 years. Venye niliingia school, nilipatana na different people juu kuna wengine walikuwa marafiki wazuri, walikuwa wananisaidia, but wengine walikuwa wananidanganya. Safari yangu ya high school haikuwa poa. Nilisoma hadi form 3 term 1. But by bad luck nilipata mimba, nika drop out of school for one year. Kwa mimi venye nilijiamulia nirudi shule juu nilikuwa nataka nikuwe na better future. Sikuwa nataka kukaa mtaani nikifanyia wengine kazi. Pia mimi ningetamani siku moja wanifanyie kazi. Na venye nilishakuwa na mtoto, nilikuwa nafikiria hapo mbele mtoto wangu atakuwa anasoma aje. So nilikuwa nasoma ndio nipate kazi pia mimi nimfunze venye nilikuwa nafunzwa na wazazi wangu. Mimi na baba mtoto tulipatana nikiwa form 1 na by then alikuwa na kazi, alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza viti. Tukiwa form 1 tulikuwa kwa relationship, kulikuwa sawa hadi hapo form 3. But venye nilipata mimba, aliruka ball si yake. Yeah, so iliniuma sana. Na venye aliruka ball si yake, wazazi wangu wakasema ni sawa, watatake responsibility juu alishasema si yake. Venye nilirudi shule, venye wenzangu walikuwa wananionyesha madharau, ilinifanya nijisikie ni kama si deserve kuwa shule. Juu nilikuwa karibu nao, wanasema huyu alishapata mtoto na si bado hujapata watoto. So nikawa walikuwa wanaona mimi naweza waharibu. So nilikuwa najisikia ni kama, yaani nilikuwa najisikia ni kama sifai kuishi. Sometimes nilikuwa nakaa peke yangu, niko na huzuni, nalia. Yaani najiuliza kwa nini hii kitu inipate mimi na isipate wengine. Nilikuwa naenda kwa class teacher, napata consultation, mom, dad walikuwa wananiweka chini wananiongelesha. Then mama aliniambia ni kenye iko kwa wasichana wote, so nisikuwe afraid. Nikuwe tu na focus na masomo, then I be respectful. Mimi kwa future yangu, kwanza kitambo nilikuwa natamani kuwa polisi. Kwa mzazi mwenye msichana wake ameshika mimba, to me kumadvise, anafaa kuadvise huyo mtoto. Akuwe mtu asiogope, akubali alishakuwa na mimba na mzazi amsaidie. Juu sisi wasichana tunaogopa tukishapata mimba, tunafikiria tuitoe, hatutaki kutembea, juu hutaki kuenda kliniki, unaona ni kama watu watakucheka. But kama mzazi atakuwa motivated akusaidie, akwambie ilishafanyika, just do the right thing, itakuwa sawa.
Mad respect kwa shujaa wetu Saida Akinyi manzi.
Nasikia fiti sana kuona amerudi chuo even after hizo ngori zote manzi.
Na magaldem, Saida amesema ni important sana kukuwa responsible. Kama ni chuo, focus nayo hadi land.
Na machampe huku nje, chorea wanafunzi wewe. Miaka ni ngapi? Miaka ni 35 wewe.
35. Focus, focus, eh.
Focus sana. Na tukifocus kwa hiyo story ya streets, si tuingie tuone mashujaa wanasemaje.
Nayo nayo.
Okay, best wangu akikuja eti hawana fee ya next term or next semester, kitu nitamwambia or what I'll advise him or her to visit so many offices or I'll accompany him or her to visit them so that he or she can get the bursaries. Next thing, I'll advise him or her to visit the office or where on a certain institution where he is to rely with the person in charge of the finance or person in charge of the education to give him time or period on which he can get the money to pay for school fee.
Beshte yangu akiniambia hana fee ya next term ama next semester, nitamshika mkono niende na yeye kwa the in charge of the school, tumuongeleshe, tuone kama kuna njia anaweza saidiwa, ama atupee idea kama kuna vile anaweza lipa fee kama si through cash. Then ndio tutarudi tuongeleshe mzazi, tuone kama anaweza manage kufanya hivyo.
Okay, nitawasalimia marafiki wangu kama Charles Jude, Michael, Ahenda and my teacher Mr. Matthews.
Nasalimia marafiki zangu wote, Especially wale wenye niko nao sa institute, na nawaambia wasome kwa bidii.
Wadau na wadau dates, episode imekuwa safi kuruka.
Na tukikafunga tuna big up kila msee mwenye alikuwa locked in.
Story bado zinakuwa mob pale kwenye mtandao na unaweza tupata Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Wale wa simu ya matumbo usiogope kutu DM, SMS pale ni 20308 na ukumbuke SMS ni free.
Na bado unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Karada kila Tuesday manze kutoka 7:30 PM tutakuwa hapa tukiwaletea episode zingine hatari.
Nimekuwa Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Na nimekuwa kadere wenyu Polite Sanchez Mali.
Till next time majamaa, Shujaaz tuko on.
Ikuwe home ama daro, tuko on.